Kitu kingine ambacho tunachofanya kuwasaidia hawa vijana pamoja na wanawake kwa ujumla ni kuhakikisha pia kwamba tunawakutanisha pia pamoja. Swala la masoko pia ni swala ambalo ni la muhimu sana. Masoko ya changamoto ya masoko kubwa ipo, kwanza bidhaa yako kama sio bora, hiyo ni mojawapo. Lakini pia wengi wao unakuta wana mahala ambapo wanazalishia hizo bidhaa, kwa hiyo zinakuwa zinakosa ubora. Kwa hiyo kwa kuwa na sehemu hizi centers ambazo vituo ambavyo tumevijenga, kwanza vinaweza kuongezea thamani bidhaa yao wanaoitengeneza na kuhakikisha kwamba inakuwa na ubora zaidi. Lakini pia kama hakuna bei nzuri wakati huo, viwe vya baridi, viwe vimekaushwa, vimesindikwa, kuna cold storage tumetengeneza sehemu ya kuhifadhia vitu kukaa kwa ubaridi muda mrefu. Vile ambavyo ni vikavu bado unaweza ukavitunza sehemu yake na vikakaa muda mrefu tu. Kuna kipindi kunakuwa na scarcity labda ya chakula, ukosefu labda wa hizi mboga za majani. Kuna misimu tunakausha kwa sababu kuna solar dry, lakini pia wanapaki. Kwa hiyo ni rahisi pia kipindi ambako kuna uhaba tunawafundisha wakulima wetu ndio watumie pia hizi sasa ambazo zimekaushwa na zimekaa vizuri kuweza kuziuza ili kuongeza mzunguko wa kipesa. Lakini pia tunaunganisha kwa nguvu ya pamoja, kwa sababu unaweza kukuta saa nyingine mnunuzi anakuja, mtu anasema soko hakuna, mwingine soko hakuna. Wana mtandao wa vijana tumewaunganisha katika mtandao wa WhatsApp. Kama mtu anahitaji tani kadhaa za pilipili, tani kadhaa za tangawizi, wanawasiliana, mimi na mzigo kidogo, lakini kuna mnunuzi anataka kiasi kadhaa. Kwa hiyo kwa pamoja wanawasiliana, nani anazo mzigo huu. Inakuwa ni rahisi zaidi hata kumwambia mnunuzi tunao, tukusanyie sehemu fulani. Anakuja moja kwa moja na gari lake, anapakia mzigo, anaondoka. Kwa sababu changamoto nyingine anakosa masoko kwa sababu unakuta kila mtu yuko moja moja. Mnunuzi kwenda kuchukua mzigo kila moja moja kumfuata sehemu aliko, hii pia inamuingizia gharama. Kama mnavyoona hata kwenye vitunguu hapo. Kwa hiyo sasa watu wanaenda wanunuzi moja kwa moja kutoka ndani na nje ya nchi, wanaenda pale na magari yao moja kwa moja. Hazunguki tena kumtumia dalali mwingine kwa ajili ya kumtafutia hizo bidhaa. Lakini anazikuta moja kwa moja ziko zimekusanywa sehemu. Kwa hiyo ni rahisi, hata bei yenyewe wanakuwa wameshapanga wale wanaushirika wenyewe au vijana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, mnunuzi ananunua na anaondoka mara moja. Kwa hiyo pia imesaidia hii pia kupunguza pia madalali. Kwa sababu unakuta saa zingine dalali anapata kipato kikubwa kuliko mnunuzi mwenyewe, kuliko muuzaji mwenyewe. Kwa hiyo lakini kama mzigo uko pale pale moja kwa moja, hata kama dalali anakuja, kamisheni yake itakuwa ni ndogo, kwa sababu hatuwezi kuwakwepa kabisa, lakini pia saa zingine wanakwepa. Lakini kama mzigo umekaa sehemu, kwa hiyo hii inasaidia sana kwa ajili ya kumrahisishia mnunuzi. Lakini kingine pia katika mradi tumewasaidia vijana pamoja na wanawake kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu ya kifedha, kwa sababu kumekuwa pia na changamoto kubwa. Unakuta kuna wakati mtu anataka apate pesa awekeze kwenye shamba. Kuna mfumo wa kuweka na kukopa ambao sisi kama shirika la Helveca kushirikiana na wadau wetu Codet tumekuwa tukiutumia muda mrefu, kwa sababu hawa wakulima wako katika vikundi. Tuna afisa wetu wanaowatembelea kuhakikisha kwamba wanatoa hii elimu ya kifedha pamoja na kuweka na kukopa. Mpaka sasa ninavyokuambia tuna zaidi ya vikundi 600 ambavyo vinaweka na kukopa, kwa sababu tulikuwa tumeamua kufikia vikundi 500 ambao ndio malengo ya mradi, lakini tumefikia zaidi kwa sababu maombi yamekuwa ni makubwa baada ya watu kuwa wanaona matokeo ambao wanapata wengine. Kwa sababu mwanzoni unakuta mtu anasema mimi niende kwenye kikundi naenda kufanya nini? Ah, huko ni kupoteza muda. Lakini walipoona hao wenzao sasa baada ya miezi 6 inafanyika na wanapata mafanikio makubwa, wanaongeza kipato chao, lakini pia na changamoto zingine wanaendelea kuzitatua. Imewasaidia sana kuweza kujiunga. Kwa hiyo tunawafundisha hiyo elimu ya kifedha kwa kuweka na kukopa, lakini kuna vitabu vya hisa ambao tunawapa namna ya kugonga kidogo wanachokipata, wanakutana kwa wiki wana save wenyewe. Kwa hiyo ni mfumo ambao umesaidia kwanza kuijua elimu ya kibiashara, ya kifedha, lakini kuwa na utamaduni wa kile kidogo wanachokipata wanajiwekea akiba.